Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, kila siku tupo juu, hawawezi gusa moto huu, sisi sio size yao. Hiyo ndo point kubwa ya kuambia time hii hapa, au vipi? Hii ni J&R Mtita TV, tano za wana, tunakutana naye kwa mara nyingine. I hope uko fresh sana. Point kubwa ya kusema ni nini? Usitoke mbali na sisi, baki na sisi. Leo tupo na Young Super mwenye super yake anaofanya vizuri sana katika kiwanda cha DJ na anaamsha kinyama sasa hivi katika kumbi za starehe tofauti tofauti. Tunataka tujue harakati zake zilianzia wapi, ana mipango gani pia na vitu vingine kuhusu Young Super. Usitoke mbali na sisi, baki na sisi. J&R Mtita TV, tano za wana, enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
E bana, tano za wana ndo mpango kupitia J&R Mtita TV. Tunaendelea kupiga story na washikaji tofauti tofauti, na siku ya leo tumebahatika kupiga story na DJ ambaye kwa sasa ndo anasumbua sana katika viwanja vya starehe sehemu mbalimbali. Bana, ni aje mzee?
Bwana ni good kabisa, sijui wewe.
Uko fresh kabisa.
Good, I'm very happy mwanangu. I'm very happy.
Karibu sana ndani ya tano za wana kupitia J&R Mtita TV.
Nafurahi kuwa hapa, of course tuko pamoja.
Mimi nakufahamu kwa jina la Young Super. Hivi ni kwa nini tuliweka Young Super kwanza?
Young Super hili ni jina ambalo liko way back kidogo toka nikiwa shule, I mean sekondari. Nilichagua kujiita kijana bora. Ndio tafsiri ya hilo neno.
Young Super ni DJ ambaye anafanya vizuri sana sehemu za starehe, pia alikuwa DJ upande wa radio station. Hivi kati ya udj wa radio station na udj katika kumbi za starehe, upi ni udj mzuri zaidi kwako wewe?
Kwanza ni sura moja lakini maudhui tofauti. Ukiwa una perform ukiwa radio ni tofauti na ukiwa una perform ukiwa live, kwa sababu radio unawalisha watu unachokitaka, ukiwa live unawalisha watu wanachokitaka. Kwa kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo performance ya jibu la swali lako ni kwamba udj wote ni mzuri na kote kuna vibe, lakini kuna tofauti katika utoaji wa hiyo huduma.
Sasa hivi Young Super ni DJ ambaye anafanya vizuri sana Zanzibar. Imekuwaje mzee ukapata connection ya Zanzibar hapa katikati? Nini kimetokea?
Zanzibar kama inavyofahamika ni ngumu kwa sababu Zanzibar wako high sana kwenye entertainment, kwa maana entertainment ya kule iko so different na huku. Zanzibar mwanzo kabisa, gigi ya kwanza kabisa nilienda kwa sababu ya wasanii wanaitwa Mapara Jazz, waliimba GBGBO from South Africa. Wale ndo kwa mara ya kwanza mimi nilienda nao kule. Kwa hiyo from there, kuanzia klabu ambazo tuliperform, from there nikaacha legacy ya jina langu na from there nikaanza kuperform Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ilikuwa ni connection ambayo iliunganika na backup ya hao jamaa Mapara Jazz.
Young Super makazi yake maalum ni yapi? Ni Dar es Salaam au Morogoro?
Swali hilo limekuwa nikiulizwa na watu wengi sana. E bwana, mi basically kabisa bado niko Moro na sijawaza kuhama mkoa wa Moro kwa sababu bado sijapata sababu za kimsingi kuhama Moro. Kwa hiyo basically niko Moro, lakini naonekana sana Dar es Salaam, naonekana Dodoma, naonekana Mwanza na mikoa kibao mara kwa mara. Kwa hiyo inawachanganya watu ni wapi naishi wapi basically. Kwa hiyo mi basically niko Moro.
Kuna story moja nilisikia kwamba bana, yule Young Super unaomuona yule ndo DJ wa kwanza kutumia vuvuzela katika kazi yake. Na pia nikasikia kwamba yule Young Super unaomuona ndo DJ wa kwanza kuwasha moto anapokuwa jukwaani. Kuna ukweli juu ya hizi mambo?
Of course huo ni ubunifu ambao umetokana na akili yangu. Mziki ni ule ule dingi. Usipompiga Harmonize utampiga Alikiba, usipompiga Alikiba utampiga Diamond. Kwa hiyo mziki unazunguka. Kwa kuwataja hao watatu nimewataja kama icon, lakini wasanii ni wengi ambao lazima tutawapiga hao, no way out. Kwa hiyo kama mziki ni ule ule, lazima tuweke utofauti ambao tunaita creativity. So unawaza mtu nawezaje kuwa tofauti, nawezaje kujitofautisha katika burudani hii, lakini nikajitofautisha yangu ikawa unique.
Kwa hiyo ndo nawaza nisimame vipi, nifanye vipi. Mwanzo niliona kwa sababu swala la filimbi lilitoka I think Sauzi, I'm not sure, lakini kitu kama Sauzi au kuna mwanzilishi. Wakati imekuja piano piano hapa naona watu walianza kupiga filimbi nini nini nini. Mimi nikaa nimeiskuti nikaona why filimbi, yani hakuna kitu kingine naweza kujoin pale kikawa kina vibe zaidi ya filimbi. Kama unaweza kupiga filimbi ikasikika ika sound good, kitu gani kingine ambacho naweza nikakipiga kikawa kime sound good? Nikaona okay, let's do it. Nikawa nimeweka hiyo idea ya vuvuzela. Kwa mara ya kwanza nimejaribu vuvuzela, nimepata matokeo chanya sana, yani watu wengi wakaipenda ile idea. Kwa from there nikaanza na idea ya vuvuzela. Vuvuzela haikukaa sana, mi ndo navaa taulo. I think ni Tanzania nzima, japo sasa hivi mataulo yamekuwa mengi na baadhi ya mamikoa au clubs nyingine wa ma DJs wanavaa, sio kitu kibaya, lakini mimi naweza kusema muasisi, kwa sababu mimi ndio DJ wa kwanza navaa taulo. DJ sio mchezaji, kwa sababu taulo ilionekana ikichezwa barabarani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nikaichukua ile, nikaona okay, huyu jamaa akachukua taulo kavaa, kaplay ya mapiano, anavuka barabara anacheza. Mimi kama DJ naweza nikafanya nini hapa? Hii naona kama kuna kitu hapa. Hivi mimi naweza nikaichukua hii taulo, nitaivaa vipi? Nitaiweka wapi kwenye segmenti zangu? Wakati gani? Okay, tuifanye kwenye piano. It sound vipi? Hem, ngoja tuone. Kwa hiyo nikaichukua ile taulo nikasema okay, hem, ngoja nifanye kitu katikati ya vibe, mimi nivae taulo alafu nione watu wataipokea vipi. Nikavaa taulo, kweli kijiji kikawa cha kwangu. Kwa from there kukawa na vuvuzela, kukawa na taulo. Vuvuzela, taulo, vuvuzela, taulo. Ndo ideas ambazo zilianza mdogo mdogo zika grow up, grow up, grow up mpaka sasa. Baadaye nakumbuka ilikuwa 21 baada ya kuona taulo sasa limepokelewa na DJs wakubwa na no, vuvuzela na DJs wakubwa na taulo pia imepokelewa vizuri na baadhi ya watu wengine wanafanya clubs. Nikaona okay fine, nahitaji kuwa tofauti tena, kwa sababu ukifanya kitu kizuri maana yake watu wanakipenda. Sio kwa maana watu wakikipenda wewe uridhike kwa sababu watu wamekipenda, unatakiwa uwe creativity zaidi ili watu waendelee kupenda huduma yako. So nahitaji kuwa tofauti zaidi. What can I do? Ndo nawaza tena hapo nifanye nini. Unarudi zamani kabla mamiziki kulikuwa na ngoma za asili. Unafikiri kinogesho gani kilikuwa kinatumika kwenye ngoma za asili? Unakuja kuona watu walikuwa wanakunywa mafuta taa, sijui wanapuliza puliza mamoto manini manini. Unawaza, unaangalia, unaingia Google, unachungulia chungulia, unaona okay, hii idea mimi nitaiweza kweli? Kwa hiyo mimi nimeze mafuta nipulize, nitameza mafuta lita ngapi na nitakuwa na umakini huo kwa kiasi gani? Unawaza, unaanza, unawaza, unawaza, okay, nini nifanye? Ni kitu gani nikichukua kita display moto kwa umbali fulani, moto utaonekana, lakini nahitaji moto mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaja kupata hiyo idea ya kuspray moto, na from there nikaizindua, nafikiri kwa kwenye stage ya kinywaji fulani ambayo ilifanyika TNT hapa Dar es Salaam. Nikaizindua ile idea. Kwa kweli ilikuwa idea chanya sana. Na katika idea zangu zote, idea ya moto ndo idea ambayo haikuchukua muda mrefu mkononi mwangu. Vuvuzela nimelipiga sana, kwa maana zaidi ya show 20 30 nikilifanya. Lakini moto nilispray wiki hii, wiki ijayo tayari clubs zingine zilishaanza kuspray moto. Kwa hiyo ni idea ambayo ilienda faster zaidi.
Una ukaribu na Harmonize?
Of course hapana. Harmonize sina ushikaji naye, lakini nakubali kazi zake. Na hili limekuwa likiulizwa sana baada ya kuonekana Harmonize ana view sana status zangu. Na yani hivyo close, lakini of which kwamba mimi na Harmonize hatuna ukaribu wa ile wa face to face kujuana, ni kukaa kupiga story, hapana. Lakini ni mtu ambaye nakubali kazi zake na na support muziki wake.
Na yeye pia anakusupport kwa kutazama vile unavyovifanya.
Yes, kwa hilo nimpongeze kwa sababu kuna baadhi ya video nakumbuka ilikuwa ni kwenye club fulani Dodoma, kwa mara ya kwanza ndo nilifanya video ya ngoma yake na I think ni Sandakalawe, think so. Nilipoifanya, no, not Sanda, kabla Sandakalawe, si nyuma kulikuwa na ngoma yake fulani. Nilipoifanya ile clip ilikuwa ina vibe sana. Kulikuwa kuna moto kuna ile, lakini niko kwenye kitaulo nini na nini, mimi nikaipost katika IG account yangu. Kuipost nikamtag Mshua Kulemba, Mshua pale pale aka reply, na from there Mshua alikuwa na reply nini video zangu mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara. Kwa Kwa hiyo ana support ninachokifanya. Kwa hilo nampongeza.
E bana, kama ndo kwanza unatutazama, hii ni J&R Mtita TV, hii ni Tano za Wana. Tunapiga story na mshikaji wetu anafahamika kwa jina la Young Super DJ ambaye kwa sasa amekuwa tishio kidogo kwa club mbalimbali hapa Tanzania na viwanja mbalimbali vya starehe. Hivi unahisi ni nini ambacho kinasababisha watu wanaposikia jina lako club wawe na vibe sana? Ni nini ambacho unacho cha tofauti na ma DJ wengine?
Hapo pana upana kidogo, lakini tutapachekecha kwa kueleweka. I mean, kutengeneza cloud au kutengeneza fans sio kupiga mziki mzuri tu. Kutengeneza cloud na kuwa na fans wa kutosha, kwanza kuwa na chemistry nao. Yaani ukiachana na performance nini, umepanda umepiga kutoka hapo, umevimba, umekula koti nini, umetulia sehemu, hii haitoshi kutengeneza fan base. Fan base wanatengenezwa kwa ukaribu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kujipongeza ni mtu ambaye anaweza kukaa na shabiki yangu sehemu moja, iwe namjua au simjui. Kwanza nina tabia klabu ambayo una perform, kabla sijaanza performance, kwa sababu dakika 30 nyuma huwa nakuwa nimeshatoka hotelini nimefika kwenye hiyo club. Kwa zile dakika 30 nazitumia kusalimia watu tu. Yaani nazitumia kusalimia watu, na baada ya kushuka kwenye DJ cabin huwa napita kwenye meza kuchukua comments na baadhi ya ideas mbalimbali. Kwa hiyo kufanya hivyo mara kwa mara ndo kumetengeneza msingi wa likitajwa jina sehemu, kwa wanaonifahamu wengi wamekuwa wakifurahishwa na mimi nakuja, kwa sababu kila mtu ana feel mimi ni wa kwake. Hiyo ndo nafikiri imenijenga sana.
Young Super alikuja na vuvuzela, akaja na kitaulo, si ndivyo? Akaja na moto, sasa hivi Young Super kawa Spider. Kwa nini kawa Spider?
Idea ya Spider-Man kwanza ni idea ya muda mrefu sana ambayo mimi nilikuwa nimeiwaza. Lakini vazi kwangu likawa changamoto. Kwa hiyo idea ya Spider-Man nilipoiwaza nayo ilikuwa kama ni idea nyongeza baada ya idea zangu zingine kuenda viral. Kwa hiyo nahitaji kubadilika na bado nataka kubadilika, hata kesho na kesho kutwa nitabadilika tena. Kwa hiyo niliwaza kuwa na vazi ambalo litakuwa unique kwenye sehemu yangu ya kazi. Vazi ambalo nitalibrand na litanibrand, na lenyewe nikilivaa hata nisipoonekana sura atajulikana ni fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni idea yangu ya kitambo, na kwa sababu ya sikuweza kuwaza kwa ukaribu nitalipataje vazi, nilianza kushonesha. Mimi nilikuwa na vazi jekundu, nafikiri limeshatembea kwenye baadhi ya clips mitandaoni, lenyewe likinifunika mpaka sura complete, lenyewe likitengeneza maudhui ya Spider-Man, lakini sio vazi la Spider-Man. Kwa hiyo wakati nimeanza na lile mdogo mdogo, ndo akaibuka Spider-Man wa Bongo na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Sasa pale na mimi nikaamka, okay, hii amewezaje kupata vazi na mimi nitashindwaje kupata vazi? Hebu ngoja nijifunze ili vazi linapatikana vipi, au ngoja niongeze juhudi ya kutafuta kona ambalo mimi nitapata vazi. Kweli unaambiwa ishi na watu vizuri mjini, kuna sehemu wanauza ubwabwa buku, ubwabwa kuku buku, unajua ile. Kweli nikajaribu kukaa na watu, akaniambia oya, usijali, vazi lipo. Na shukuru kuna mwanangu ambaye yeye akawa amenisponsor hilo vazi. Hey, una kitu na mimi nina hilo na hiyo access ya kupata hilo vazi. Tuka make appointment, kweli akaniletea vazi la Spider-Man. From there nikaanza kuonekana nao, nalo likalimetia mzuka katika kazi yangu maradufu. Tena mara ya mwisho limeamsha vibe sana Dodoma, klabu ya mwisho nilopiga. Limeamsha vibe kubwa sana.
Ni changamoto ipi ambayo ulishawahi kukutana nao katika kazi yako ya DJ mpaka ukahisi kama inakukatisha tamaa katika harakati zako unazofanya?
Kwanza kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu, changamoto za kukatisha tamaa zinakuwaga nyingi kuliko za kukupa nguvu. Kwa hiyo hizi niseme nimezifudhu kwa maana ya kwamba nimezishinda nguvu, kwa sababu zilianza from huko kweusi mpaka leo niko hapa. Sikuwahi kupata changamoto ya kunikatisha tamaa, ila nakutana na changamoto nyingi kwenye kazi. Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye kazi, unaweza ukafly hata wewe pia. Unajua unapo vibe, unapokuwa kwenye vibe, mimi nahudumia watu tofauti tofauti.
Mwingine anakunywa juice, mwingine soda, mwingine maji, mwingine anakula alcohol. Sawa? Kwa imagine mtu ameshalewa tayari, alafu jina la nyimbo kalisahau. Sawa? Alafu anakuja pale kati, kwa sababu DJ anakaa kwenye kelele, kwa sababu DJ lazima awe na monitor speaker ambayo yeye atausikia mziki kwa ukaribu kuliko watu wengine. Kwa hiyo mtu anakuja pale kwenye kelele nyingi, anakuja sikioni anakuimbia yani. Hiyo changamoto ya kwanza. Kwa hiyo wakati anakuimbia wewe unatakiwa umsikilize, wakati wewe unatakiwa ujue ni ngoma gani inafuata, wakati wewe unatakiwa useme na Watanzania the same time, inakuwa ni ngumu sana. Kitu kingine ambacho ni kwangu ni changamoto kubwa, kwa sababu mimi huwa sipendi kumkwaza mtu. Utakuta mtu anaomba kutoka moyoni kabisa ngoma ambayo iko very low tempo. Yani uko katikati ya vibe, yani let's say uko kwenye house, watu wanaruka, watu wako high, yani mtu anakuja kuomba blues. Na unajifikiria yani huyu mtu atakiwa afurahishwe huyu na ana haki kama wanaofurahi. Ni nini nifanye? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwa na lugha nzuri ya kumtuliza yule mtu, kuwa na ukaribu wa kumuelewesha. Alafu kitu cha pili ni kuangalia katika hiyo tempo uliokuwa nayo ni vipi utafanya iingie ile nyimbo. Kwa hiyo hizo ni kati ya changamoto ambazo napitia. Changamoto zingine zimezoeleka. DJs as you know.
Bana, tano za wana J&R Mtita TV, tupo na Young Super tunapiga naye story. I hope ya kuwa una enjoy wewe unaotutazama kwa time hii.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Yo, katika ngoma tano, ngoma yangu ya tano, kwanza naikubali Mia More ya Marioo. Ni mziki ambao mimi nikiusikiliza unanipa vibe fulani, unanipa feeling. Kwa hiyo ni ngoma ambayo mimi naikubali na namna ambavyo wamejibizana au wameandika mashairi yao mle ndani, mimi napenda ile.
Namba 4.
Ngoma namba 4, hebu ni cheki ya Oten. Huyu ni msanii kutoka Morogoro. Hebu ni cheki ni ngoma fulani ambayo hata wewe nikwambia saa hizi mtazamaji, hebu ni cheki. Unajua yani ngoma fulani inakufanya ujione wewe yani. Kwa hiyo maudhui na ukubwa wa tenzi na idea, nimependa ile ngoma na ni ngoma yangu pendwa.
Namba 3.
Ngoma namba 3, Zuchu, Kitu. Naipenda, napenda namna ambavyo kuna mabadiliko kusikia Zuchu na yule msanii wa South Africa alomshirikisha zile sauti mbili, lakini pia muundo wa beat na ile vibe ambayo iko pale.
Namba 2.
Ngoma namba 2, Sandakalawe. Sandakalawe ni ngoma naipenda sana, maudhui na ngoma ina vibe mwanzo mwisho. Ni ngoma fulani hivi la wana, ngoma fulani pendwa.
Namba 1.
Ngoma namba 1, Fresh Diamond na huyu jamaa Costa Titch pamoja na kwa hiyo naipenda ile ngoma kwa sababu ya namna ambavyo wameipokea kwenye maitikio fresh, yani ngoma ina vibe. Kwa hiyo ni ngoma ambazo nazipenda. Kwa hizo ni 5 mpaka moko. Hizo ni ngoma zangu heavy sana.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
E bana, tusimamie ngoma namba 1 Fresh ya kwake Diamond, au vipi? Ni ngoma ambayo Young Super anaikubali, au vipi mzee wangu?
Sure.
Bana, neno lako la mwisho kwa fansi wako.
Kitu cha mwisho cha kuambia, mimi nataka Watanzania wajue kwamba mimi nina utofauti. Tunafanya DJs tunafanya, lakini mimi nina utofauti. Utofauti nilokuwa nao mimi naweza kuperform hata msibani na watu wakaenjoy. Sijui unaelewa. Sasa unaweza ukaimagine ni IQ namna gani naweza kuitumia hapo. Kwa hiyo mimi nina utofauti ambao unahitaji watu waujue zaidi. Kwa hiyo watu waendelee kuwa karibu na mimi hasa kwenye mitandao yangu ya kijamii. Ni follow Instagram djyoungsuper.tz, Twitter DJ Young Super, Facebook Young Super. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na mimi, mimi nawapenda sana Watanzania na wawe na imani na mimi, ila makubwa zaidi yanakuja.
Makubwa zaidi yanakuja, kama sasa hivi na brand yangu ya nguo ambayo very soon itakuwa released, lakini pia na tour mbili, na tour ambayo nitatoka nje kabisa ya taifa na nina tour ya ndani ambayo ni TCM, yote ni TCM tour. Kuna TCM tour ambayo itakuwa ndani ya nchi, alafu kuna TCM Europe tour. Hii TCM ni The Q Master, ni brand yangu. Kwa hiyo mambo ni mazuri na yanakuja, watu wawe na subira, ila wawe na imani na mimi. Jambo kubwa liko njiani.
Haina noma Young Super, asante sana kwa time yako mzee. Bana, tano za wana tulikuwa tunapiga story na mwanetu Young Super. I hope ya kuwa umeenjoy, umejua alipoanzia, alipo sasa na matarajio yake pia ya baadaye, na ngoma zake tano anazopenda kuzisikiliza umezisikia pia na umeenjoy. Endelea kuenjoy na tano za wana kupitia J&R Mtita TV.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Neno shukran kwako ni zuri sana. Napenda niseme asante kwa time yako kwa kutazama Tano za Wana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Au vipi? Tulikuwa tunapiga story na mwanetu Young Super kutoka Morogoro, ila anakuja da, anapiga mishe zake, ana drop Mwanza, anapiga mishe zake. Yeye ni mtu wa kudanki danki mikoa tofauti tofauti. I hope yakuwa umesikia mambo yake anavyopiga, au vipi bana? Niseme asante sana kwa time yako, niseme asante kwake Director Tony kwa kusimama vizuri nyuma ya kamera. Pia heshima za kutosha ziende kwake Sam Babylon kwa kufanikisha pia zoezi hili hapa, bila kumsahau Saidi kutoka J&R Mtita Unisex, yeye pia anafanikisha niweze kung'aa kila siku. E bana, asante kwa time yako. Mimi na wewe tukutane next week. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.